Zako kusema ni asante. Asante kwa kila nafsi ambaye kwa wema wako umeweza kutupa neema ya kukaa mahali hapa. Ni safari ndefu ambayo Bwana ulitutoa tangu mwaka jana hata tumeweza kuiona mwaka huu Bwana. Hili likiwa ni kongamano letu la kwanza, lakini kwa neema yako Bwana nafsi zetu umezipa uhai hata tumeweza kukaa mbele zako tena siku ya leo. Baba, tunakushukuru tukisema asante, tukiamini kwamba huu ni mwanzo wa mwaka, lakini neema yako bado ingaliko na unakwenda kuwa pamoja nasi. Utatutunza, utatuhifadhi na utatupa kuona mwisho wa mwaka huu kwa neema yako na kwa upendo wako. Libarikiwe jina lako, lihimidiwe kwa uweza wako mkuu. Asante Mungu wangu Baba, asante Bwana wetu Yesu Kristo, asante Roho Mtakatifu, twalibariki jina lako hata tunapokaa mbele zako sasa. Baba, tuko miguuni pako, mezani kwako, Mfalme wa wafalme. Baba, tunaitafuta hazina itokayo katika kibao cha moyo wako, ili Bwana ukatupe neno la kuanza nalo mwaka. Umenipa neema na kibali ya kusimama mbele ya watumishi wako, mbele ya watoto wako Bwana. Mimi ni nani? Ni mjoli tu, na ukatumie kinywa changu ukaseme na kila nafsi iliyoko mahali hapa yale ambayo Bwana amekukusudia kwa ajili yetu Mfalme. Bwana wangu Yesu Kristo, niko tayari mbele zako na ukanitumie sasa. Kila moyo Bwana ninausogeza katika madhabahu yako takatifu mbele yako Mfalme, na katika uongozi wa Roho Mtakatifu ukaweke usikivu ndani yetu, ili Bwana tukapate kupokea, kusikia na kuelewa, na hatimaye Baba tukayahifadhi katika mioyo yetu, na mwisho tukapate kuyatendea kazi, ili neema yako ikatoshe katika maisha yetu, na tukaweze kutembea na wewe katika mwaka huu uliotupa kuona na kuanza. Neema yako ikatoshe kwetu. Roho Mtakatifu, karibu na ukapate kusema nasi sasa, katika jina lako Kristo Yesu tumeomba na kuamini, tukikushukuru katika siku ya leo, na wote tuseme amen, tukishangilia Bwana. Asante, asante, asante. Haleluya. Mungu wetu ni mzuri, anatupenda. Yeye ametupa kuishi, ametupa kuiona siku ya leo. Ametupa tukae nyumbani mwake, hemani mwake tangu asubuhi na mpaka sasa. Hatuwezi kuchoka kukaa nyumbani mwake na hatuwezi kuchoka kuyasikia maneno yake, maana neno lake ni chakula chetu. Uzima wetu wa rohoni unatokana na neno la Mungu. Pasipo neno la Mungu hatuna uzima. Amen. Kwa hiyo hata sasa bado ameandaa chakula kwa ajili yetu, ambapo Bwana atakwenda kutulisha kwa dakika hizi chache. Naamini liko jambo ambalo Bwana atatupa kuondoka nalo mahali hapa jioni ya leo, likiwa ni ushindi wa maisha yetu katika mwaka mzima huu. Amen. Haleluya. Basi tutakwenda kujifunza neno fupi tu, nikiwa nimelisimamisha katika kichwa cha habari kinachosema usiogope. Ukiangalia mtazamo wa hali halisi inayoendelea duniani leo, imebeba hofu na mashaka, imebeba uoga na kutetemeka wa kila aina. Kila jambo linaloonekana likitendeka katika dunia hii limebeba mashaka juu ya mwanadamu, na hata mwanadamu amepoteza imani ya kuweza kujua anaelekea wapi, awe ni mtu aliyeokoka ama mtu ambaye hajaokoka, awe anamjua Mungu ama hamjui Mungu. Tumaini limepotea. Lakini Mungu anatuambia tusiogope. Tusiogope kwa sababu tumaini letu liko kwake, na yeye bado ni Bwana, na yeye bado anatushika kwa mkono wake ulio hodari, na ni yeye aliyetuvusha, na ni yeye atakayetupeleka tena katika siku ambazo Bwana ametukusudia ama ametupa neema ya kuweza kuziona. Amen. Basi katika hizo siku, iwe ni siku ngapi, ni miaka mingapi, ni miezi mingapi, neno hili wacha likafanyike kuwa mimi naitaga lunch box, chakula chako ambacho umekihifadhi kwenye chombo ambacho kuna wakati utasikia njaa.
Na litatusaidia kuweza kula wakati huo. Sio kila chakula unachokipata unakula na kumaliza, kuna vya kuhifadhi, kwa sababu kila chakula unachokipata unaweza ukasema chakula hiki sikihitaji sasa hivi, lakini kwa taarifa ni kwamba kuna siku utakihitaji, na hiyo siku utakapokihitaji, kama ulikihifadhi, kitakuwa msaada kwangu ama kitakuwa msaada kwako. Amen. Basi neno hili usiogope ni neno ambalo limebeba ulinzi wa kiungu katika maisha yetu. Usiogope manake haijalishi ni hali gani ambayo ninayopita katikati yake, na haijalishi ni mambo gani yanayoonekana mbele yangu, lakini neno hili limenihakikishia usalama wa maisha yangu, limenihakikishia usalama wangu wa kuishi hapa duniani katikati ya uovu. Mimi nina usalama kwa sababu ya neno hili moja, nisiogope. Nisipoogopa usalama wangu upo. Ukikumbuka kule mwanzo wakati Mungu alipoumba mbingu na nchi, tuache historia ya Adamu na Hawa, tuvuke mpaka tumkute. Tukiangalia kile kizazi ni kizazi cha wakati huo, katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 6, ni kizazi kilichokuwa kimebeba mabaya na uovu mwingi uliokithiri. Lakini mtu mmoja alikuwa mwenye haki ambaye alikuwa anaitwa Nuhu. Ni kitu gani kilimfanya Nuhu akaishi kwenye haki? Kwa sababu hakuogopa. Pamoja alikuwa amezungukwa na kila aina ya uovu na ubaya, kipindi ambacho wanadamu waliishi kama wanyama, mpaka Mungu akasema najuta kumfanya mwanadamu, najuta kumuumba mwanadamu. Ikifika mahali Mungu amefanya kitu alafu anafika mahali anajuta, ina maana imegonga kwenye ukomo wa uwezo wake wa kutazama ni namna gani naweza nikamsaidia huyu mtu. Na hicho ndio kipindi ambacho kilikuwepo wakati huo. Mungu alimtazama mwanadamu akaona hana jinsi ya kuweza kumsaidia mwanadamu, na ndiyo maana kipindi hicho tunaona kizazi kile kilikutana na gharika, kilikutana na adhabu ya Mungu, kwa sababu hakikuwa kimewezekanika kufanyiwa chochote kile hata kiweze kurejea tena mikononi mwake Bwana. Kwa nini ilikuwa hivi? Ilikuwa hivi kwa sababu ya mchanganyo ambayo wanadamu waliishi wakajichanganya kwao. Kumbuka kipindi hicho walikuwa wanaishi malaika wale waliokuwa wametupwa kule, wamefukuzwa na shetani, ambapo walikuwa wameasi. Kwa hiyo kipindi hicho kilikuwa na mchanganyiko wa mambo yote haya, na watu walijichanganya na wao wakazaana pamoja watoto, kwa maana uzao ambao ulizaliwa kutoka katika wakati huo ni uzao ambao ulikosa jinsi ya kuweza kurekebika, kwa sababu uzao ulikuwa umechanganyana mbegu. Wanadamu waliweza kuzaa na wanyama, wanadamu walipoteza aina ya uhalisia wao wa kiumbaji, wa kuishi kama wanadamu waliobeba mfano na sura ya Mungu, wakaishi kama wanyama. Ndio Mungu akasema nisiweze kushindana na mwanadamu, kwa sababu kila mwanadamu ni nyama. Ni nyama kwa sababu gani? Waligeukia wanyama wakawafanya mabwana zao, waligeukia wanyama wakawafanya kuwa ni wake zao. Kwa hiyo wakafanya vitendo vya zinaa, wakazaliwa wanadamu waliopoteza mtazamo wa Mungu. Walizaliwa wanadamu waliobeba nusu wanadamu na nusu wanyama. Mungu akatazama, akaitafuta sura yake katika kizazi hicho, hakuona. Akaangalia, nitafanyaje kizazi hiki niweze kukirudisha katika ile thamani yake. Akaona hakuna jinsi, hakuna jinsi. Lakini katikati ya uharibifu huo alikuwepo mtu mmoja ambaye katika familia yake, katika ile lineage yake, katika ukoo wake, hakuna ambaye aliingia katika uharibifu huo. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anatafuta ni nani mwenye haki atakayeweza kusimama kwa ajili yake katika kizazi hicho, alitafuta uzao, alitafuta ukoo, alitafuta ule mtiririko, akaona hakuna mtu katika uzao ule wa Nuhu ama kile kizazi ambaye aliweza kuingia kwa mnyama ama aliweza kuingia kwa wale manefili ama akalala na wale wana wa Mungu ambao walikuwa wale malaika walioasi, hata wakazaliwa viumbe ambao wametokana na mchanganyo mbegu ya shetani na mbegu ya Mungu. Lakini Mungu alipotazama katika ule uzao akakuta Nuhu yuko salama, kwa sababu wakati Nuhu anazaliwa, baba yake Nuhu alitoa unabii kuhusiana na kuzaliwa kwa Nuhu kwamba huyu ndio atakayefuta machozi yetu, huyu ndio atakayeondoa ile laana, huyu ndio atakayeturejesha katika nafasi yetu, kwa sababu baba yake Nuhu Alijua uzao wake uliotoka nyuma haukuwa umechangamana na uovu, na akajua ule unaokwenda mbele hauna uovu ndani yake. Huyu alikuwa ni Nuhu aliyezaliwa, na Nuhu alipozaliwa tunaona aliishi katika misingi ya Mungu, na alipoishi katika misingi hiyo ndiposa Mungu alipokuwa anatafuta uumbaji wake unaofanana uliobeba mfano na sura yake, akamwona Nuhu akiwa katikati ya uovu. Kitu gani kilimfanya Nuhu akaishi hivyo katikati ya uovu? Kwa sababu hakuogopa yale yote yalikuwa yanatendeka, alibaki amesimama katika kusudi lake Mungu kwa ajili ya Bwana. Na kwa sababu hiyo Mungu akamspot, na alipomspot akapata mkombozi wakati ule. Na ndipo tunamwona Nuhu akibeba dhamana, akibeba amana ya Mungu katika kizazi cha wakati ule, wakati kizazi hicho kilikuwa kinaangamia. Ni nani anaweza kubeba dhamana ya uzao wa sasa hivi, ambao uzao wa sasa hivi umefika katika hali ya kufikiri? Kumbuka kwamba dunia imebeba mduara. Maisha yetu mahali yalianzia ndiko yatakapoishia, na mtazamo unavyoonekana, hali halisi inavyoonekana, jinsi dunia inavyokwenda inabeba mtazamo wa kusogelea kufika katika ule mwisho ambao ulibeba mwanzo, katika mwanzo wa uumbaji wakati wa anguko. Lakini ni nani yule ndugu anayeweza kusimama katika sasa hivi ili aweze kutambua ya kwamba yeye ni nani na Mungu anataka nini kwake, na hata asiogope katika uzao huu unaoendelea sasa hivi usiomjua Mungu na usiotaka kumjua Mungu. Uzao wa wakati ule haukumjua Mungu na haukutaka kumjua Mungu, na uzao wa sasa hivi haumjui Mungu na hautaki kumjua Mungu. Ni nani anayeweza kusimama katika kizazi cha sasa hivi, atakayesimama kwa upande wa Mungu bila kuogopa na kuweza kumfanya Mungu amspoti mahali aliko, bila kujali unaishi wapi, bila kujali uko kwenye kichochoro gani? Mungu anaweza akakuspoti, Mungu anaweza akakuona, ili mradi hujaogopa, ili mradi unamjua Mungu wako, ili mradi unajua uliumbwa kwa sura gani, ili mradi unajua umebeba mfano wa Mungu. Mahali kokote uliko, Mungu anakuona na atakujua. Mungu anamtafuta mtu atakayesimama kama Nuhu mahali kwenye uovu, katikati ya uovu, bila kujidai ya kwamba amefanana wao. Mtu atakayesimama na kumdhihirisha Mungu aliye hai, Mungu, mtu atakayesimama na kumdhihirisha Mungu wa miungu. Mungu anamtafuta mtu huyo, na huyo mtu hatapatikana isipokuwa yule asiyeogopa, asiyeogopa. Maana shetani ameweka mambo mengi na akaweka vitisho vingi vya kumfanya mwanadamu aweze kuogopa. Lakini niko hapa jioni kwa dakika hizi chache, tutaangalia vitu vichache ambavyo vitatusaidia kuona namna gani tunaweza tukaishi bila kuogopa. Kumbuka Biblia imesema ya kwamba shetani ni kama simba, lakini si simba. Maana yake ni kitu gani? Maana yake ni kwamba hakuna uhai wa uhalisia wa simba ndani yake, lakini kuna uhai wa uhalisia wa simba ndani ya Simba wa Yuda, ambaye ni kabila la Daudi, kabila la Israeli. Ndani yake kuna asilia, lakini kwa shetani hakuna. Ndio maana akaitwa ni kama. Sasa anafanyaje kazi ili kuweza kumwogopesha mtu? Ndio maana hata akija akigrowl, akipiga wala ile kunguruma kama simba, mtu anakimbia. Niko hapa kukwambia ya kwamba ukimsikia anapiga kelele hizo usikimbie, kwa sababu kwanza la kwanza meno ya simba, kwa sababu anabeba uhalisia wa simba. La pili, hakuna uhai wa simba ndani yake, kwa sababu yeye sio simba halisi, amebeba mfano halisi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa jinsi hiyo ndio maana huweka vitu. Nampenda mtumishi wa Mungu pale, hakuna viambatanisho. Ndio maana huweka vitu vitakavyoweza kumfanya mwanadamu akivitazama ndio vitamgeuza na kumfuata yeye. Lakini tunasema hakuna viambatanisho. Bwana wacha aseme na sisi katika dakika hizi. Kwa nini tunasema hivi?
Kumbuka taifa la Israeli wakati walipokuwa kule Misri, Mungu alipofika wakati na majira yake ya kuondoa taifa la Israeli kule Misri, hakuna aliyeweza kuzuia. Pamoja na kwamba yeye ndiye aliweka moyo mgumu kwa Farao. Kama asingeweka moyo mgumu kwa Farao, hata zile mbwembwe Farao alizionyesha hakuwa na uwezo wa kuweza kuzionyesha. Lakini nachotaka kusema ni kwamba wakati walipokuwa kule, wakati walipokuwa wanaishi kule Misri, walikuwa wanaishi ndani ya Misri, Lakini wakati Mungu anapigana na miungu ya Misri, anapigana na maadui zake, kwa sababu kitendo cha Mungu kufika Misri na kutaka kupiga Misri. Kwa nini Mungu alihamisha taifa lile? Kwa nini alisema na Ibrahimu kwamba atapeleka uzao wake huko kwenye nchi ya utumwa? Ni kwa sababu miungu ya Misri ilikuwa imebeba dunia. Miungu ya Misri iliheshimika katika dunia. Miungu ya Misri iliheshimiwa katika dunia. Na Mungu akasema asipopiga miungu ya Misri, yeye hawezi kusimama, kwa sababu aliharibiwa uwepo wake, watu wake waliharibiwa na kunyang'anywa tokea kule mwanzo. Kwa hiyo Mungu aliweka kisasi, na kisasi hicho ni cha kwenda kupiga miungu ya Misri, kuondoa nguvu ya Farao. Ndio maana akapeleka uzao wake kule. Uzao wake aliwapeleka ili wakazaliane kule, lakini aliweka na ulinzi mahali pale. Sikiliza nikueleze, Mungu alikuwa na uwezo wa kukuokoa na kukuondoa duniani siku hiyo hiyo, lakini bado ana kisasi na shetani, na kisasi chake hakuna atakayeweza kukitimiza isipokuwa wewe uliyepokea wokovu. Na kwa sababu hiyo ndio maana hutakiwi kuogopa, kwa sababu bila wewe Mungu hawezi kulipa kisasi. Ananihitaji mimi na kuhitaji wewe, maana kisasi ni chake na kisasi kiko mkononi mwake, lakini kwa uwezo wake ameweka uwezo ndani yangu, ndani yangu mimi, ndio shetani anaweza akakutana na ule uwezo wa Mungu. Ndio maana anasema usiogope, usiogope. Alipiga miungu ya Misri, Gosheni ikibaki salama. Kuna mtu anaelewa anasema nini hapo? Alipiga miungu ya Misri, Gosheni ikiwa salama. Aliua wazaliwa wa kwanza wa wanadamu na wanyama wa Misri, Israeli wakibaki salama. Rabasheke ya mashamba. Na wewe usipoogopa, haijalishi ni wapi utapita, haijalishi shetani ataonyesha nini, niko mbele yako kukuthibitishia habari za Mungu wa uweza. Niko mbele yako kukuthibitishia habari ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ya kwamba unaposimama na yeye na usipoogopa, ukaamini kwamba yuko pamoja nawe, kama ilivyokuwa wakati huo ndivyo itakavyokuwa kwako, kwa jina la Yesu. Israeli walikuwa salama na wakawa salama. Watu wanatafuta maji ya kunywa, maana maji yamejaa damu. Gosheni kuna maji ya kunywa. Haleluya. Kwa nini kanisa leo wakati watu wanahangaika wakitafuta na kanisa linatafuta? Kwa sababu linaogopa. Iko hapa ujumbe huu utembee nao mwaka ya kwamba kuna hali ambayo kanisa likitambua nafasi yake mbele za Mungu na likakaa kwenye nafasi yake, ninasema ya kwamba maisha yetu yatamdhihirisha Mungu. Maana Mungu anatafuta Nuhu ambaye atakayeweza kusimama kwa ajili yake aweze kulipiza kisasi katika nchi hii. Haitoshi, wakati taifa la Israeli wametoka Misri wanaelekea katika nchi ya ahadi, waliondoka wakaenda wakafika mahali panaitwa bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu ikawa kizuizi na kikwazo mbele yao. Lakini nataka kusema habari za Mungu huyu aliyepiga fimbo pale kwa fimbo ya Musa, akageuza ile bahari ikawa hii kioo. Ilibaki kuwa sura ya maji, lakini hakukuwa na uhalisia wa maji pale. Ndio maana shetani anaitwa kama simba, lakini sio simba. Kwa hiyo ule uwezo ambaye Mungu aliufanya pale bahari ya Shamu, akafunga maji, maji akapoteza uhai wake wa kutembea, kukawa glass, yakasimama kama kishuguu. Itafanyika katika maisha yangu. Kitu gani kinasimama mbele yangu kilichobeba uhai? Ninapotembea bila kuogopa, Mungu wangu anayeweza Simama, anaweza kugeuza mateso. Nikaiona sura ya mateso, nisione uhalisia wa mateso. Ukaiona sura ya mateso, lakini hutaona uhalisia wa mateso. Maanake mateso yenyewe hayatagusana na wewe. Haitajalisha shetani atajaribu kwa namna gani, lakini hauwezi. Hakuna kitu kinachosogea mbele za Mungu kikabakia kuwa na uhai wake. Hata sisi wanadamu tunapopokea Yesu, uhai wetu unakufa, Kristo anaishi ndani yetu, tunabakia kuwa mfu. Hey, shakaramashana. Kwa nini bahari isipoteze uhai wako hata Israeli wapite? Kwa nini mateso yasipoteze uhai wake? Hata ukawa unasikia historia ya mateso kwa watu, lakini kwako, haleluya, haijatosha bado. Danieli alikuwa anatumika katika nyumba ya mfalme, na walipochukuliwa kwamba watunzwe, walishwe vinono, wanywe na waini, vinywa na mambo mazuri mazuri, ili watengenezwe wafae, wafundishwe na lugha ya Wakaldayo, ili watumike kwa mfalme. Mfalme ambaye alichukua miungu akaiweka pale, alitoa vitu kwenye madhabahu ya Mungu akaiweka kwenye nyumba yake, na akawa anahitaji kuchukua vijana wazuri wenye kutoka kwenye familia za wafalme na wale wakuu, ili wakae watumike kwenye ile jengo lake. Maana nini? Awatumie kwa kutumikia miungu ambaye ni Mungu wake. Biblia inasema katika Danieli sura ya kwanza ya kwamba Danieli aliazimia kuto kujinajisi. Huwezi kuishi ukaondokana na uoga usipoazimia kuto kujinajisi. Hayo ni maamuzi magumu yanayomhitaji mtu aweze kuyafanya. Ni rahisi kusema kwenye kinywa, lakini katika uhalisia wa kiutendaji inahitaji maamuzi. Danieli akaazimia akasema, sitakula kuku zenu na sitakunywa mvinyo wenu, nipeni Mungu, nitakula. Nitakula. Wewe utakonda, utafanya. Akasema sitakonda. Kwa nini? Alimjua Mungu wake. Alijua Mungu atasimama naye. Na kweli wakati wa kutunzwa ulipoisha, Danieli alipotoka wamenawiri kuliko waliokula kuku. Bwana Yesu asifiwe. Wewe subiri mtu akae na njaa siku tatu ambaye hana Mungu ndani yake, utamwona anakongoroka. Wewe funga siku 40, ukitoka unaonekana kijana. Kuna mtu anasema nini hapa? Kuna mtu anaelewa anasema nini hapa? Nasema habari za Mungu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, ambaye ana uwezo wa kuhuisha. Uumbaji huu ni wa kwake, nafsi yangu ni ya kwake, nyama ni ya kwake. Nilikuwa nafundisha siku moja, mwanafunzi wangu mmoja akasimama akaniangalia tangu asubuhi, mama anasimama anafundisha mpaka jioni, akanifuata akasimama hapo akaniambia, alikuwa huko zamani, akaniletea stori za udaktari, lakini mimi nikasema mwili huu, Paulo akasema si mimi ninayeishi, bali Kristo anaishi. Hakuna, mimi sio mimi ninayeishi. Sasa utafuta mwili huu hospitali kwa sababu ya kusimama, hauko ndani yangu. Ndani yangu yuko Kristo. Anapotaka kusimama atasimama. Ndio Kristo aliyekuwa ndani ya Paulo, akahubiri usiku kucha, wakasinzia, wengine wakaanguka wakafa. Akasema mleteni hapa huyo. Akafufuka. Akasema pamoja na kufa kwake hatuachi kuhubiri, tunaendelea, kwa sababu yale ambayo Kristo alitaka watu wayasikie yalikuwa hayajakamilika. Leo ndio sisi mahubiri yakishafika saa 1 unaona mtu anaanza uwezo wa maisha unawafukuza watu kukimbia na vitu wasipojua wanakimbilia wapi. Kwa taarifa yako, dunia imebakiza miaka michache inaelekea mwisho wake. Unazokimbia nazo wewe uliyeokoka, sijui unakimbia kwenda kumsaidia dunia anapokwenda kukunjwa kunjwa kama karatasi. Sijui unakimbia na Kwenda nayo wapi? Mimi nasema hivi, usiogope. Na usipoogopa utatembea kwa mwendo wa madaha na Roho Mtakatifu akupitisha kwenye njia iliyo sahihi ambayo haihitaji vurugu, haihitaji kukimbia, haihitaji stress, haihitaji bughudha iwayo yoyote, maana yeye ndio anajua siku zangu ni ngapi na zimefikia wapi ili nifike wapi. Danieli akaazimia, akasema sitaki kujinajisi, na akatokea kuwa mzuri. Wakafika mahali wakaweka tena agizo. Stori hizi mnazijua. Wakafika mahali wakaweka tena agizo, wakitafuta kumshika Danieli. Danieli akasema mimi sitaogopa tena, nilikuwa ninaabudu nikifunga madirisha, sasa nayafungua. Huyo ni mtu asiyeogopa. Kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya, kufanya wazi wazi. Akasema sasa nitafungua madirisha. Wakasema huyu ameshindwa kutii kwa hiyo amri ya mfalme aliyoweka saini, na akatupa tundu la simba. Wakasema sawa. Mfalme alikuwa anampenda Danieli, akaumia, akasema rafiki yangu anaenda. Anajaribu kumwangalia kwa kusema mfalme, Danieli amekaza macho, anaendelea kushuka kwenye tundu. Mfalme akamwangalia, akafungua tu, we Danieli, bado uko hai? Anamwambia bado niko. Wale simba walikuwa wamekaa na njaa siku nyingi, wakisubiri yule atakayeacha kutii kauli ya mfalme. Lakini nataka kusema na wewe jambo hili, Mungu alikuwa na Danieli, na aliposhuka kwenye lile shimo alimwambia simba, wewe, akaombea uhalisia wa usimba ndani yake. Simba wakabakia simba mfu wasioweza kula mtu. Sasa Danieli alishindwa kuliwa na simba kweli, shetani ambaye Biblia ishamsema kwamba ni kama simba. Mungu hajasema kwamba simba ni kama simba, kwa sababu simba ni simba. Lakini Mungu bado anaweza kuua nguvu ya uhai kinachosimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Mungu anaweza, bali mimi ndio ninayetakiwa kukaa kwenye nafasi yangu, na nafasi yangu ni kutokuogopa, maana ninaye Bwana wa mabwana, ninaye Kristo mfalme ndani yangu, ninaye mfalme mwenye nguvu ndani yangu, Bwana wa utukufu anakaa ndani yangu. Kwa hiyo sipashi kumwogopa shetani. Haikutosha, wakaja wale vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, wakawekewa tena sheria, na wale wakasema hatufanyi. Wakaambiwa watawekwa kwenye moto, wakasema ni sawa, wakapelekwa kwenye moto. Ile joto la moto liliua watu, lakini moto uliobeba uhalisia haukuua mtu. Kuna nani anajua anasema nini? Nasema kwa sababu kulikuwa na mtu wa nne ndani yao, mtu ambaye anayeweza kuua mkufu, kuua uhai wowote unaosimama kinyume naye. Kwa hiyo ile amri ilikuwa haitokani na yeye. Mungu aliua uhai wa ule moto ambao ulisemekana ni adhabu kwa ajili ya yule anayemwabudu yeye. Moto ule, Shadrach, Meshach na Abednego walikaa ndani ya moto ule, lakini moto haukuwa na uhai ndani yake, haukuweza kuwagusa hata nguo zao, hata nguo, hata harufu ya moto haikusikika, maanake moto ule ulikuwa ni maiti. Ndani ya Shadrach, Meshach na Abednego kulikuwa na uhai wa Mungu ndani yao, uhai ambao una uwezo wa kuunguza kila kitu ambacho kinachojiinua kinyume na Mungu, na moto ule uliwekwa kwa ajili ya kusimama kinyume na Mungu. Ndio maana anasema katika Isaya 43 ya kwamba ujapopita kwenye maji mengi, jamani, hautagharikishwa, jamani, hautaangamia kwenye maji hayo. Kwa nini? Maji hayo hata kama yatakuwa marefu kiasi gani, mimi Mungu niliye ndani yako nitaondoa uhai wa maji hayo, na wewe utapita ukiwa salama. Haijalishi maji yamefika hapa, haijalishi taabu yako imefika hapa, imefika katika kilele gani. Usitazame taabu yako, usitazame maisha yako ukayapigia mahesabu. Mahesabu unayopiga juu ya maisha yako, umepoteza dira ya kuishi. Mahesabu ambayo unayopiga kwa ajili ya fedha zako, umepoteza dira ya kuishi.
Sikiliza nikueleze, watu wanaishi wanaogopa hata kutoa kwa sababu anapiga bajeti ilitoka kwenye pochi yake. Mungu anaposema utoe, hapigii bajeti begi lako, anapigia bajeti hazina yako iliyoko mbinguni. Anaposema toa, ana hazina yako tele. Usipoijua hazina hiyo, usipoiona hazina hiyo, utapigia hesabu begi lako. Begi lako halina mahali linakupeleka. Begi lako leo lina pesa, kesho halina pesa, lakini hazina ya mbinguni, nondo hawafiki huko. Haliharibiki. Mbinguni hakuna kitu kinachoingia na kula. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Nasema usiogope. Nasema usiogope. Nasema usiogope, kwa sababu yuko Mungu anayeishi na kutenda. Yuko Mungu anayeishi na kutenda. Huyo ndiye Mungu tuliyempokea. Labda mwenzangu, kama una Mungu mwingine, lakini kama ni huyo huyo Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, huyo ni Mungu ambaye hakuna kinachoshindikana kwake. Ni Mungu wa wote wenye mwili, chochote kenye mwili, miti ina mwili, hewa ina mwili, ardhi ina mwili, mimi nina mwili. Kile kilichobeba mwili kimebeba roho ya uhai ndani yake. Yeye ni Mungu wa vyote, na kwa sababu ni Mungu wa vyote, anaweza yote katika yote, maana yeye ni Mungu wa yote yanayoonekana duniani. Mimi Helena na wewe unayeishi kwamba umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ishi katika mtazamo wake, na mtazamo wake si mwingine. Usiogope, usiogope. Sijui wewe unaona nini mbele yako, mimi sijui, lakini katikati ya mabaya na katikati ya taabu, katikati ya dhiki, Mungu ndio anaonekana hapo. Niulize kwa nini? Mungu alikuwa na uwezo wa kuzuia Danieli asitumbukizwe kwenye tundu. Uwezo wao alikuwa nao, lakini aliruhusu, kwa sababu ni Mungu anayeweza kuondoa uhai. Alijua hata ukiingia hapo ndani, mahali unapoogopa wewe kuingia, ukiangalia unaona hapa siwezi, ukichungulia unaona hapa siwezi. Nimetumwa kukupa moyo siku ya leo, nimetumwa kukupa neno siku ya leo, kwamba ushike hili neno usiogope, na ukatembee nalo mwaka mzima mpaka unamaliza 2024. Kama Mungu atakupa kuishi kufika mwisho, tembea na neno hili mpaka siku ya mwisho, ya kwamba mahali popote unapotakiwa kupita, pita, kwa sababu yeye Bwana anasema yuko pamoja nawe. Akasema ukipita kwenye moto, huo moto hautakuteketeza, hata mwali wake hautakuunguza, maana yeye ni Mungu aliyebeba uzima wako kwenye mikono yake. Ni kitu gani kimefanya mimi niweze kuishi kama ambaye nimepoteza matumaini ya kwamba sina Mungu aliye hai? Sikiliza nikueleze. Taifa la Israeli walipokaa kule Misri, walipokaa Gosheni, hawakumkosea Mungu wao kama walivyomkosea walipopelekwa uhamishoni. Si ni kweli watumishi wa Mungu? Mungu aliwatendea mambo makubwa, na yale mambo makubwa ambayo Mungu aliwatendea kule Misri ilikuwa ni fundisho kwao, lakini walisahau. Ndio maana kila itwapo leo Mungu anapotenda kwa ajili yetu, kesho kutwa likitokea taabu unasahau Mungu alifanya nini kule nyuma. Wacha kile alichofanya nyuma kiwe fundisho. Haijalishi kitakuwa kinaonekana ni kitu kidogo kwa namna gani, hicho kidogo ndio kinaitwa haba na haba ikajaza kibaba. Israeli kwa sababu hawakumtukuza Mungu wao aliyewatoa kule Misri, walipotoka Misri kwa matendo makuu wakamdharau, na walipomdharau, walipoenda kufika wakapelekwa huko kwenye uhamisho, na walipofika kule uhamishoni ilikuwa ni rahisi sana kwao kujiungamanisha na miungu wa kule. Hakukuwa na kazi. Na ndivyo ambavyo tunaona leo. Kwa sababu hiyo ni rahisi sana Mtu aliyeokoka kuungamanishwa na uovu, kwa sababu hana kumbukumbu ya nyuma inayomhusu Mungu wake juu ya matendo makuu. Wacha leo kama tunaanza huu mwaka, hebu vuta kumbukumbu. Kuishi kwako tu mpaka siku ya leo bado ni muujiza, maana hakuna kitu tulichompa Mungu akatuvusha. Wako watu walistahili kuishi, wacha wewe na mimi. Wako watu walistahili kuishi kwa sababu walikuwa na sababu za kuishi, walikuwa na vitu vikubwa vinawategemea, ambao ukienda katika mitazamo ya kibinadamu walikuwa na sababu zote za kuishi, lakini hawapo. Lakini mimi na wewe, Mungu amenikirimia neema hii. Wacha siku ya leo, kabla sijaanza safari ya hatua ya kutokuogopa, nivute kumbukumbu ya kutoka nyuma. Mungu alikonitoa ni wapi mpaka akanifikisha hapa nilipo leo. Hata nilipo nianzie mahali hapa na nisije nikaogopa kwenda mbele. Uoga wa kwenda mbele unatokana na kufutika kwa kumbukumbu ya nyuma. Lakini leo ivute, atakayekuja kutuongoza katika maombi, wacha atatusaidia kuweza kutuletea ama kutusaidia namna gani tutavuta kumbukumbu zetu ili niweze kumwona huyu Mungu, kwa sababu ninaamini tuko hapa tofauti tofauti, kila mmoja alikutana na Mungu kwa njia zake. Watu walikutana na Mungu maeneo maeneo, kila watu walikutana na Mungu katika shida, wengine walikutana na Mungu katika pagumu. Iweje Mungu akutoe kwenye ugonjwa wa kitandani wa kufa? Iweje Mungu akuinue mahali ulikuwa hospitali? Iweje Mungu akuinue mahali ulikuwa unakufa, alafu leo amekupa uzima, alafu tena bado nashindwa kujua kwamba Mungu anauweza. Leo na tukavute kumbukumbu. Tunataka kuishi 2024 katika ushindi, lakini ushindi wetu utapatikana tutakapoacha kuogopa, na kuacha kwetu kuogopa kutatokana na kumbukumbu ya wapi Mungu alinitoa. Ninajua sote mahali Bwana alitukuta siko mahali tulipo sasa, hata mimi sio mahali nilipo sasa, lakini kila nikikumbuka alikonitoa ni wapi, ninasema wewe ni Ebeneza, kwa sababu ulinitoa ukanifikisha hapa, unaweza kunifikisha mwisho wa safari. Kwa hiyo tumaini lako utalijenga na kuliweka juu yake, juu ya katika mkono wa Roho Mtakatifu, ili aweze kutufikisha kunako stahili. Mungu awabariki. Wacha nishukuru Mungu Mtakatifu wa Israeli, Mungu unayeishi na kudumu milele yote. Umetupa neema ya kulijua neno lako jioni hii, ili tuweze kupata neema ya kutembea katika mwaka huu mzima. Wacha neno lako likafae na kuweza kuwa maisha yetu na ushindi wetu. Asante kwa kuwa Baba, nimetoa yale uliyokusudia niweze kuyatoa, na kwa utukufu wako Baba, tunaomba Roho Mtakatifu atusaidie kuweza kuishi. Katika jina la Kristo nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Mungu awabariki.